Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu leo kusikiliza historia ya maisha ya mwenye heri Contardo Ferrini. Contardo alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1859 huko Milani, Italia. Wazazi wake walikuwa Rinaldo Ferrini na Luigia Buccellati. Alipokea ushirika mtakatifu wa kwanza akiwa na umri wa miaka 12. Pia alijiunga na ushirika wa sakramenti takatifu. Baba yake alikuwa profesa wa hisabati na sayansi, ambapo alimfundisha mwanawe katika umri mdogo maisha ya imani na fadhila. Contardo alikuwa kijana mwenye bidii na mwenye hamu ya kujifunza. Pia alipenda kujifunza na kuzungumza lugha kadhaa. Upendo wake kwa imani ya Kikatoliki ulisababisha marafiki kumpa jina la utani wakimuita Mtakatifu Aloisi Gonzaga kutokana na kufananisha maisha yake ya fadhila na yale ya mtakatifu huyo. Alijiunga na chuo kikuu cha Pavia akiwa na umri wa miaka 17. Aliteuliwa kuwa mkuu wa wanafunzi. Pia akiwa na umri wa miaka 21 alikuwa daktari wa sheria katika chuo hicho. Baadaye alitunikiwa ufadhili wa masomo yake katika chuo kikuu cha Berlin. Wakati Contardo Ferrini alipokuwa Berlin, aliandika juu ya msisimko wake wa kupokea sakramenti ya kitubio kwa mara ya kwanza katika nchi ya kigeni. Aliandika pia kuhusu umoja wa kanisa Katoliki la Roma. Mtakatifu Contardo alijaribu kutambua wito wake kama kasisi wa kilimwengu, mshiriki wa kundi la kidini au kama mtu aliyefunga ndoa. Hatimaye alitimiza wito wake kama mlei asiyeoa. Alijiweka nadhiri kwa Mungu, akawa mwanachama wa daraja la tatu la Mtakatifu Fransisi mwaka 1886. Na pia alikuwa mwanachama wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo, ambapo alikuwa ametambulishwa na baba yake aliyekuwa mwanachama wa shirika hilo. Mapumziko yake yalikuwa kualika wageni wote kuungana naye katika kusali rozari. Mnamo mwaka 1900 Ferrini alipata kidonda cha moyo katika wakati wa vuli. Mnamo mwaka 1902 ili kupumzika alikwenda nyumbani kwake katika kijiji cha Suna. Akiwa huko aliugua typhoid, ambapo alikufa akiwa na umri wa miaka 43 tarehe 17 mwezi wa 10 1902. Wakazi wa Suna mara moja walimtangaza kuwa mtakatifu kutokana na maisha yake ya awali. Pia wanafunzi wa chuo kikuu cha Pavia waliandika barua ambazo alielezewa kuwa mtakatifu. Baadaye alitangazwa kuheshimiwa na Papa Pius wa 11 na akatangazwa mwenye heri na Papa Pius wa 12 tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1947. Mwili wake unaheshimiwa katika kanisa la chuo kikuu cha Kikatoliki cha Milani. Ferrini ndiye mtakatifu mlinzi wa vyuo vikuu, maprofesa na wadhamini wa Homeric. Niliyekuletea historia ya maisha ya mwenye heri Contardo Ferrini ni mimi mseminari Epifani Eli Gimtei wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mwenye heri Contardo Ferrini, utuombee.